Ninasikitika sana kwa majibu ya serikali. Mheshimiwa Spika, tulipoomba serikali itoe kodi na ikakubali, ilikuwa ni furaha kwa wanawake wengi wa nchi ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, jana ilikuwa ni siku ya hedhi salama kwa wanawake duniani. Tumeonana na wadau wanaoshughulikia PED, hakuna lalamiko walilolitoa juu ya uendeshaji zaidi ya kodi ambayo serikali imetoa kwa wanao import na kuwaacha watengenezaji walioko hapa nchini. Swali langu ni nini serikali itafanya kuweza kusaidia wawekezaji wa ndani wanaotengeneza taulo hizi ikiwemo Jesi na HQ na wengineo ili kuweza kupunguza gharama ya taulo za kike? Swali la pili, serikali itakubali kuweka ulazima wa wauzaji wanaouza taulo hizi kuweka gharama ya bei katika taulo hizo ili kufanya bei zote zifanane kama ilivyo kwa mazao kama ya Coca-Cola na Pepsi, nchi nzima ina bei moja. Serikali itachukua wazo letu la kuona kwamba ni lazima iandikwe bei katika taulo hizo ili kukwepa kwa wale wanaoweza kuongeza, hasa wasafirishaji na wauzaji, na bei hii iweze kupungua. Mheshimiwa Spika.
Kwanza naomba kusahihisha alichokisema kwamba wazalishaji wa ndani bado wanalipa kodi ya ongezeko la thamani kwenye bei ya bidhaa hizi. Hapana, Mheshimiwa Spika, tumeondoa kodi ya ongezeko la thamani kwenye bidhaa hii kwa bidhaa zinazotoka nje ya nchi na zile zinazozalishwa ndani ya nchi. Ndiyo maana nikasisitiza kwenye jibu langu la msingi, Mheshimiwa Spika, majibu ambayo serikali iliyatoa kwa swali namba 2938 ambalo liliulizwa na Mheshimiwa Stella Ikupa Alex, na kwa mwongozo wako Mheshimiwa Spika, naomba kulisoma swali lake. Liliuliza hivi: kutokana na umuhimu wa taulo za kike nchini, je, serikali inaonaje ikiondoa kodi kwenye taulo hizi? Mheshimiwa Spika, serikali ilisema kwenye swali hili kwamba ukiondoa kodi haiwezi kuleta athari moja kwa moja kwenye bei ya bidhaa husika kwa sababu bidhaa husika inategemea mambo mengine. Mheshimiwa Spika, tukienda nchini Botswana, tukaenda nchini Kenya ambako waliwahi kuondoa kodi kwenye bidhaa hizi, hakuna athari yoyote iliyoonekana kwenye taulo hizi za kike. Mheshimiwa Spika, kama tunataka kweli kumsaidia mtoto wa kike, kama kweli tuna dhamira ya dhati ya kumsaidia mtoto wa kike, naomba Mheshimiwa Spika tuisikilize serikali inasema nini. Serikali siku zote imekuwa ikisisitiza kwamba sisi kama serikali tuna mpango na tayari tumeanza kufanya mchakato wa kuona ni jinsi gani ya kutoa bidhaa hii bure kwa watoto wa kike na sio kuondoa kodi, jambo ambalo halina athari yoyote zaidi ya kupunguza mapato ya serikali. Mheshimiwa Spika, jambo hili lilipelekwa kisiasa zaidi, na mimi naomba kwenye mambo ya msingi yanayogusa Watanzania tusiingize siasa. Hilo ndio swali ambalo nataka kuliweka hivyo. Mheshimiwa Spika, kuhusu swali lake la pili, baada ya majibu yangu haya ya swali lake la kwanza, hakuna ulazima wowote wa kuandika bei kwenye bidhaa hizi kwa sababu tuko kwenye soko huria na serikali yetu hatutaki kuingilia jambo hili. Tunachohitaji ni kuja na mpango wa kibajeti wa kudili na jambo hili ili tuwasaidie watoto wetu wa kike.